Mungu sana kwa kibali alichonipa kwa siku ya leo kuja kuonana na Wakristo wenzangu au Makristo wenzangu. Kwa kujua huduma hii, Mungu alinigia kibali. Kuna kipindi kama miaka miwili nipata kazi Morogoro ya udereva. Sasa nikawa natumikia kule kwenye kufungua redio, nikakutana na Top Radio. Sasa nikawa nasikiliza vipindi vya Mzee wa Neema. Kwa kweli vilinibariki na vilininyanyua na nikajitambua mimi ni nani.
Yeah.
Kwa kupitia Top Radio nilikuwa natamani sana siku moja nifike kwenye madhabahu hii ya Mzee wa Neema na Mama wa Neema, angalau na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa jinsi Mungu alivyowanyanyua na kuwaongoza kuongoza huduma hii ambayo ina baraka juu ya baraka. Basi kwa sababu nilienda kikazi kule, baada ya kumaliza kufanya kazi nilioendea kule nikarudi huku. Maana mimi miaka yangu yote naishi huku Dar es Salaam. Wazazi wangu wako Chanika hapo na mimi ni mzaliwa huku. Kule nilienda tu kikazi, nikaona sasa sio mbaya kwa sababu na muda mfupi nimekuja huku, nije huku niwatembelee Makristo wenzangu tuungane kipamoja.
Yeah.
Lakini kanisa hili mimi nimelijua Morogoro kupitia Top Radio na vipindi ambavyo alikuwa anaviendesha Mzee wa Neema Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 5 na Jumapili vilinibariki. Na baada ya kugundua hapo nikawa nachukua simu yangu na download vipindi na ibada za hapa zinavyoendelea, nikawa najifunza mengi sana sana. Kwa ujumla hapa mimi ndo mgeni, lakini baadhi ya watu hapa sio wageni, naona kila siku kwenye TV, kwenye.